Ya Makamu wa Pili wa Rais, nakushukuru sana kwa kunikaribisha. Viongozi wetu wa chama, mwenyekiti, katibu na viongozi wengine wote wa Chama cha Mapinduzi. Tambua vile vile uwepo wa mwalimu na waziri wetu na mwakilishi wa hapa Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Mheshimiwa Abdul Gulam Hussein, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali, na mkuu wetu wa wilaya ulioko hapa ambaye vile vile unasimama kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Galos Nyimbo. Nafurahi vile vile waheshimiwa manaibu waziri mko hapa, Mheshimiwa Hamza maarufu Chilo, tena usimame maana hujaonekana, ambaye vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, na vile vile Mheshimiwa Salha hapo umetambulishwa, tunafurahi kwa uwepo wako. Katibu wetu mkuu Hamisi Abdalla pamoja na makatibu wakuu wengine wote mlioko hapa, mbunge mwenzangu ndugu yangu Radhia na Bahati, mbunge wa hapa Makunduchi, na ulionong'ona na walionong'ona yote nitajaribu kuyasemea hapa kidogo, pamoja na viongozi wa TASAF. Nafurahi sana mwenyekiti wa bodi Peter Ilomo kukuona tena. Shida moja, hutaki kuzeeka, japo umestaafu muda mrefu, pamoja na mtendaji mkuu ndugu yetu Mzirai. Kwa namna ya pekee na kwa heshima kubwa sana Dr. Abdulhamid Mzee ambaye alikuwa katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Enzi hizo mie nikiwa nafundisha chuo kikuu tukifanya kazi huku Zanzibar, tulikuwa tunakuona na nilikuja mpaka ofisini kwako. Nafurahi sana kukuona hapa. Viongozi wote mlioko hapa, walimu mlioko hapa, wazazi na wanafunzi, Kizimkazi oye! Ah, bado kabisa. Wanafunzi oye! Wanafunzi na salamu zenu. Wanafunzi oye! Ah, sauti za mabinti zetu ndio kubwa. Hebu tujaribu Dr. Samia. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mimi naanza kwanza na pongezi kubwa sana kwanza kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia hasa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kazi kubwa sana inayofanyika sio tu ya mageuzi ya elimu, lakini vile vile miundombinu katika sekta ya elimu. Tunachokiona hapa ni kielelezo cha kazi kubwa ambayo inafanyika Zanzibar yote. Ujenzi wa miundombinu bora, maabara nzuri nimeiona, tumeona vile vile maktaba imejengwa, lakini kubwa sana dahalia, sisi huku bara tukiita mabweni. Nilivyoambiwa kuja kuzindua dahalia nilikuwa na kichwa kweli kweli kwamba nitasema nini, labda niulize dahalia nini, hotuba yangu iende vizuri, lakini tunajifunza Kiswahili siku hadi siku. Kwa kweli pongezi kubwa sana, na naomba tu na Mheshimiwa Naibu Waziri, pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na najua kesho pengine tutapata fursa, nimeambiwa na nitalisema hili, lakini nisipopata naomba mwasilishe shukrani zetu na pongezi kubwa sana kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa sababu inakwenda kwa kasi ile ya uendelezaji wa elimu ambayo tunaiona Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya, ni mbio moja kwa moja, na mengine tunajifunza huku ambayo mnayafanya. Hongereni sana na pongezi sana. Na ningependa vile vile nipongeze TASAF kwa sababu kazi mnayoifanya hapa vile vile kujenga dahalia ile ni kuwalinda mabinti zetu. Kwa hiyo ni vile vile kuangalia kaya ili watoto waweze kusoma na kumaliza, waondoe umaskini. Kwa kuweka dahalia hapa watasoma kwa bidii zaidi, wataepuka mambo mengi chungu mzima.
Wanapotembea kutoka nyumbani kuja shuleni, kurudi nyumbani kuja shuleni. Kwa TASAF kwa kweli na nyie tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya hapa. Pili, ningependa kutoa shukrani. Lazima nikiri, nilivyoambiwa nakuja kuwa mgeni rasmi nikasema swala la elimu lina sehemu kubwa mbili, kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari na vyuo vya kati si swala la muungano. Vyuo vikuu ni swala la muungano. Kwa hiyo mimi ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Katika vyuo vya kati kwenda chini ni bara, kwa elimu ya juu ni muungano. Nilivyoambiwa nimepata heshima kuja hapa kwa ajili ya shule, nilishangaa, lakini ni heshima ya pekee kubwa sana. Asanteni sana. Lakini ni kielelezo cha jinsi ambavyo tunafanya kazi pamoja. Sisi wakati tunaendesha mageuzi ya elimu, mara zote mmekuwa pamoja na sisi, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Mheshimiwa Gulam Hussein, wewe mwenyewe, Katibu Mkuu Hamisi, mmekuwa mkija Dodoma, Dar es Salaam mara kwa mara kutusikiliza, kutoa maoni na kutushauri. Tumefanya kazi bega kwa bega na tumetumia taasisi za Zanzibar vile vile katika kuleta mageuzi, hata mageuzi ya shule za msingi kwenda mbele. Na tunajua na nyie wakati mnaandaa mageuzi ya elimu hayo hayo mmetumia vile vile wataalamu kutoka Tanzania nzima bila kujali wanatoka upande gani, kwa sababu tunajua nchi yetu ni moja, na tunajitahidi kuoanisha mambo yale ambayo tunaweza kuoanisha, kwa sababu kama tunaoanisha katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, sembuse ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hili linalofanyika, kwa kweli naona ni kutambua umuhimu wa sisi kushirikiana, na asanteni sana kwa heshima kubwa sana mlionipa ya kuweka jiwe la msingi kwenye dahalia hii na vile vile kwenye uzinduzi wa majengo haya mapya mazuri sana. Sasa nitakuwa na mambo machache ya kuzungumza hasa kwa wanafunzi na walimu, lakini niseme moja. Katika mageuzi haya tuliyoyaanzisha ya elimu Tanzania bara na visiwani, ni mageuzi makubwa kweli kweli. Kwa upande wa bara, kwa mfano, sisi sasa tunaelekea kuwa na elimu ya lazima ambayo lazima mtoto afike form 4. Upande wa Zanzibar mlishaanza zamani na mnaenda vizuri. Kwa sisi tunakuja sasa, kama anavyosema farasi huyu anakuja kwa kasi, tuweze kwenda kwa pamoja. Tuna mambo mengi sana ya kuja kujifunza kutoka Zanzibar, jinsi ambavyo mnaliendeleza hili na mageuzi mnayoyafanya. Sisi hata tumetumia istilahi ya amali ambayo nyie kwenu kawaida, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kule bara ukimwambia mtu amali, taharuki, maana yake nini? Lakini sasa sisi tumeanzisha mikondo ya elimu, elimu jumla na elimu ya amali kwa sekondari. Tunawashukuru Zanzibar kwa sababu nyie kwa Kiswahili wanasema Kiswahili kilizaliwa Zanzibar kikakulia bara, kilipata mafua kwenye nchi moja jirani kikawa hoi nyingine kika lakini Zanzibar kwa kweli ni kielelezo, kimebeba mwenge wa Kiswahili na tunajifunza mengi. Hata neno dahalia ndio nimelifahamu wakati nilipopata mwaliko wa kuja huku. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza kwenye mageuzi, na naamini mtakuja kuangalia sisi utekelezaji, na sisi tutakuwa tunaendelea kuangalia utekelezaji. Utekelezaji wa mageuzi na mfumo wa mageuzi haufanani 100% kwa sababu mazingira na yenyewe hayafanani kwa 100%. Lakini kuna mambo mengi tutarudi tena kujifunza kutoka kwenu, na najua tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Kitu kimoja ambacho mbunge wa hapa alikuwa akinong'ona, lakini viongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali hapa na mwalimu wetu, katibu mkuu, naibu waziri, ulikuja mpaka Dodoma. Lilikuwa swala mlivyosikia kwamba tunajenga shule 100 za ufundi, yani ni shule za sekondari za mafunzo ya amali mrengo wa uhandisi.
Akimaliza mtoto kidato cha 4 anakuwa amepata ujuzi mkubwa, ufundi wa magari, ujenzi wa nyumba, ufundi umeme. Alivyotoa ahadi, tulivyotoa ahadi mimi pamoja na Mheshimiwa Mchengerwa kwamba tunajenga shule 100 bara kwa ajili ya mafunzo ya amali nyanja ya ufundi. Niliulizwa na Mheshimiwa Lela Mohamed, hivi hili mnalofanya mbona zuri, hamwezi mkaweka na shule walao moja au mbili upande wa Zanzibar? Lakini nikiri, ulikuja Mheshimiwa Abdul Gulam Hussein, naibu waziri, ulikuja mpaka Dodoma na hoja kadhaa, mojawapo hiyo, jamani, fedha hizi zinatokana na mradi wa SEQUIP, Secondary Education Quality Improvement Program. Ni mkopo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa Benki ya Dunia wenye masharti nafuu sana. Kwani Zanzibar si sehemu ya Tanzania? Kwa hiyo mkaja mkauliza, kwani mnajenga shule 100 huko, huku hamwezi kujenga? Tukasema lakini hili si swala la muungano kwa sababu sasa si tunashirikiana, mbona sisi tunakuja huku na nyinyi mnakuja huku? Lakini kwa kweli tumeitikia wito. Kwanza tulichagua Kojani kule Pemba kujenga shule ya ufundi, ufundi uhandisi. Mtoto akianza form 1 akimaliza form 4 anakuwa amesomea ufundi uhandisi, sio ufundi tu labda kilimo, maana sisi amali tunaita ufundi na ufundi stadi, sio ufundi stadi, ufundi. Kojani mbunge wa kule tayari na viongozi wa kule washatenga eneo, na najua viongozi wetu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali wametuambia tuendelee, lakini walisema na mbunge wa hapa, mwakilishi wa hapa, mkuu wa wilaya hapa. Wakati tunazungumza, naibu waziri wa elimu yuko hapa, mkuu wa wilaya anasema sisi tuna eneo hili la heshima lilitoa Chief Secretary wa Serikali ya Mapinduzi, limetoa waziri wa elimu, limetoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ehe, vipi Mkenda, unataka kurudi tena mwakani? Nataka kurudi. Kwa mmeniambia kwamba mnatenga eneo kwa ajili ya kujenga shule nyingine ya ufundi hapa. Hizi fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni bara na visiwani. Kwa hiyo tutaleta hiyo shule hapa, tutaongea na katibu mkuu kuangalia tuongeze, zilikuwa 100 basi ziwe 101. Hakuna linaloshindikana. Tutakuja hapa kwa heshima kwanza kubwa ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nawashukuru kwa sababu ya shinikizo lililowekwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na mbunge mwenzangu tunakaa naye Dodoma hapa na mumuone. Tunasema, wanasema tuseme mitano tena, lakini nadhani nikisema radhia tunasema kazi iendelee, au vipi jamani? Na mwakilishi wetu hapa mwalimu naye kazi iendelee. Kwa hayo tutayafanya, tutakamilisha taratibu, fedha zikija zitapitia kwenye Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, na kwa ujenzi ulivyoenda hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ujenzi ulivyoenda hapa nilivyosikia taarifa, na uhakika ujenzi huu utaenda kwa kasi, huenda tamasha la mwakani shule hiyo ikawa pengine tayari kwa ajili ya uzinduzi. Kwa hiyo tutafurahi kuja kuiona hilo. Sasa mengine labda niseme kwa wanafunzi, walimu na wazazi. Mnajua wote mnaposoma hapa malengo ni kwenda mbali kielimu kadiri inavyowezekana. Sasa kuna utani kule bara kwamba kuna wenzetu wa haya, sisi tunataniana sana, wanapenda kusoma sana. Wenzetu wa haya kutoka Kagera, elimu ni jambo kubwa sana, wanapenda kusoma na lazima uonyeshe kuna PhD ngapi hapa, wangapi ni maprofesa. Kuna sehemu kijiji kile kimejaa maprofesa. Sasa kuna utani wanasema, mmoja akawa anasema mie mwanangu ashomile kweli kweli, ashomile hapa Dar es Salaam, ameenda zake Cambridge, kasoma na Harvard, amemaliza elimu ya dunia yote, amwambie umeshasoma kila kitu, rudi nyumbani. Yuko hapa ni profesa anafundisha.
Mwenzake akasema, na mimi mwanangu ashomile sana, kasoma chuo kimoja pale Moshi, anavaa nguo nyeupe, asimama barabarani akiweka mkono hivi magari anafunga breki. Lakini kutamba, wanatambiana kwa elimu, na kwa sababu wanatambiana kwa elimu, watoto wa Kihaya wanasoma kwa bidii sana. Lakini sasa hivi Watanzania wote wanapenda elimu, wanapenda watoto wao wasome waende mbali. Sasa niseme kwa kifupi tu yale ambayo yamefanyika, wanafunzi wayasikie, walimu na wazazi wayasikie. Kwanza, alivyoingia madarakani rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nadhani hapa tarehe 19 Machi 2021, na hili nadhani wanafunzi walisikia na Tanzania nzima. Haukupita mwezi akaagiza taarifa za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mimi najiuliza, rais anapochukua nchi mambo ni mengi kweli kweli, na kipindi kile ni kigumu kweli, lakini aliwakumbuka wanafunzi akatoa maagizo, na alituambia, mimi wala nilikuwa si waziri wa elimu, alituambia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba bungeni pale, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, kwamba nimeagizwa na rais tuongeze fedha hizi za mikopo ya wanafunzi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia bilioni 464, leo tuna bilioni 857 na zinaendelea kuongezeka. Kwa fursa hiyo ni kubwa kwa wanafunzi, mkisoma kwa bidii, fursa ya mikopo ni kubwa sana. Samia oye! Hiyo fursa ni kubwa, lakini kaenda mbali zaidi. Alituagiza tuhakikishe sasa tunapeleka fursa ya mikopo kwa vyuo vya kati, sio elimu ya juu tu, na tumeanza kufanya vile kwa kuainisha yale maeneo ya diploma ambayo serikali ikitangaza nafasi za kazi hatupati watu wenye diploma ili waajiriwe. Kwa hiyo maeneo hayo yapo kwenye tovuti. Naomba wanafunzi mnaposoma muangalie. Kama hutaki kwenda kusoma elimu ya juu, na kwa nini usitake kwenda? Lakini kama umeamua kwenda kwenye diploma, tizama kule, na wewe unastahili kupata mkopo kwenda kusoma katika ngazi hiyo ya diploma. Hiyo ni kazi kubwa amefanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naelewa kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi naye katenga fedha kuhakikisha kwamba Zanzibar na wanafunzi walioko hapa na wenyewe wanapata mkopo. Kwa hiyo kama uko Zanzibar ujue fursa yako ni kubwa zaidi, ushindwe mwenyewe tu. Pili, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nakumbuka katika kamati ya mawaziri ambao walikuwa wanapitia ilani kabla haijaenda kwenye vyombo vingine vya chama, alikuwepo Mheshimiwa Haruna Mwalimu Haruna Ali Suleiman, huyo hapo. Mimi nilikuwa katika makatibu wakuu tuliokuwa tunashiriki kuangalia maoni, tunapeleka kwa kamati ya mawaziri, mmojawapo yuko hapa, alafu sasa inaenda katika ngazi za chama. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ni kwamba na ahadi kwa Watanzania ni kwamba serikali itahakikisha inasomesha Watanzania katika vyuo bora zaidi duniani katika maeneo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba. Sasa huwezi kumpeleka Mtanzania kwenda kusoma Harvard, Massachusetts Institute of Technology, kufanya masters na PhD kama hujaanza kumhimiza asome akiwa kidato cha tano cha sita, asome sayansi vizuri, ili kama anafanya digrii ya kwanza hapa Tanzania SUZA au chuo kingine chochote, basi anaweza kwenda kuendelea mbele zaidi. Katika kutekeleza ahadi hiyo iliyotolewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi wakati wa kuomba kura, rais wetu aliagiza tutenge fedha za scholarship kwa wanafunzi watakaofanya vizuri zaidi katika mitihani yao ya kidato cha sita na ambao wataenda kusoma hapa Tanzania katika nyanja ya uhandisi, sayansi, elimu tiba, hisabati au tehama, wasomeshwe 100% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia nauli, kompyuta yako, ada, fedha za kujikimu mpaka umalize kusoma. Maelekezo hayo tuliyapokea, tulipeleka bajeti bungeni, bunge likapitisha fedha, tukarudi tukajiuliza, kwani Hii si scholarship. Duniani hakuna scholarship isiyokuwa na jina. Na jina la scholarship haimaanishi jina lile ni la mtu anayetoa fedha zake mfukoni. Kuna scholarship ya Mwalimu Julius Nyerere, Edinburgh, Uingereza. Sio Nyerere anayetoa hizo fedha. Kuna scholarship huko South Africa ya Nelson Mandela. Sio Nelson Mandela anayetoa hizo fedha. Kuna scholarship zinatolewa kwa sababu ya kiongozi aliyofanya vizuri au aliyohimiza kuanzia fursa kama hiyo. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwenye management ikaamua, jamani, scholarship hii wala tusiombe kibali, tunatangaza tu itaitwa Samia Scholarship. Samia oye! Na jina hilo limepamba moto. Na tukienda mashuleni, nilienda Kojani siku moja na mbunge naibu waziri, ukizungumza na wanafunzi wanasema mie nataka nisome sayansi ili nipate Samia Scholarship nisome. Huko bara usisikie, mimi hata jimboni kwangu wanafunzi wanasema mimi, unaongea yuko form 1, anasema nitasoma sayansi ili nikienda form 5 nifanye combination ya sayansi, nikimaliza nikasome chuo kikuu degree ya sayansi ama hisabati ama tehama, elimu tiba, uhandisi, kwa sababu pale nitaondoa mzigo kwa wazazi wangu. Hapo tukajua naam, lengo la kuanzisha scholarship hii linatimia, na lengo lake ni kuvutia wanafunzi walio bora kabisa wajielekeze katika masomo ya sayansi, wajielekeze kwenye hisabati, kwenye tehama, elimu tiba, uhandisi, kwa sababu hakuna taifa litaendelea bila kuwekeza katika maeneo hayo. Leo hapa Zanzibar tunayo campus ya Indian Institute of Technology, campus bora bora kabisa, digrii zake ni bora kabisa kimataifa. Ili tuweze kuvutia vijana wetu wakasome huko, ni muhimu tuanze kuwahimiza wakiwa kidato cha kwanza wajiandae vizuri, ili tuweze kupata Watanzania wengi wanasoma pale. Kwa hiyo wanafunzi, fursa hiyo ipo. Walimu tunaomba muizingatie na kuwaeleza wanafunzi. Kidato cha kwanza anaingia, mwambie unajisikia una uwezo sana wa hisabati, usiogope, maanake ni fursa ya kusomeshwa na serikali. Kwa hiyo tuna Samia Scholarship kwa ajili yenu wanafunzi. Sasa mimi niongeze moja. Majuzi hapa tukawa tunaambiwa tufikirie nani anaweza kuongoza taasisi yetu ya nguvu za atomic. Tunacheki Watanzania wangapi wana PhD. Tulikuwa na Mheshimiwa Dr. Gharib Bilal, alikuja kuwa makamu wa rais, alikuwa waziri kiongozi hapa Zanzibar, lakini baadaye akaja kama makamu wa rais. Yeye kasomea mambo hayo. Halafu kwa Zanzibar yuko profesa anaitwa Hajat Mohamed. Yeye profesa alikuwa deputy rector pale DIT. Sasa tunatafuta wengine wako wapi? Tuna uhaba mkubwa kweli kweli wa watu waliosomea nguvu za nyuklia, na sio kwa ajili ya mabomu. Hizo zinatumika kwenye afya, zinatumika kwenye kilimo, zinatumika kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo tukaamua ile taasisi yetu ya nguvu za atomic ambayo nayo imejenga jengo kubwa sana hapa Zanzibar, nikipata fursa nitaenda kuliangalia. Kwenye bajeti yake itenge fedha za kusomesha Mtanzania yeyote kwenye level ya masters nje ya nchi kwenye vyuo bora kwa fedha za serikali 100%, aende akasomee maeneo hayo ili tusije tukapoteana hapa tunajikuta hatuna mtaalamu yote, na sisi tuna uranium hapa Tanzania ambayo inaweza ikatumika katika masuala hayo. Kwa hiyo tayari tumeshatangaza scholarship ya kimataifa kwenda kusoma nje kwa masters katika eneo hilo. Sasa kipaumbele kwa wale ambao ni wahadhiri wa vyuo vikuu, kama anafundisha SUZA, anafundisha Karume Institute of Technology, University of Dar es Salaam, anapewa kipaumbele. Hatupati wa kutosha, ni Mtanzania yeyote kwa umri unaokubalika, passport yake ya Tanzania tu, popote alipo. Ningependa hilo lisikike, na nasema hivyo, wanafunzi mnapoenda kusoma mjue kuna fursa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukusomesha nje ya nchi. Wenzetu waliendelea China, India kupeleka watu nje kwenda kusoma. Sisi tukijifungia ndani tutabaki, hatutasogea mbele, na tunaiita hiyo Extended Samia Scholarship. Ni hiyo hiyo Samia Scholarship. Tutaunda kamati itatangazwa karibuni, ambayo itaanza kutafuta fedha za private sector ili kuongeza fedha za kwenda kusomesha Watanzania wengi zaidi katika maeneo hayo ya science, Elimu tiba, uhandisi, tehama, hisabati, kwa sababu kuna haya mambo haya ya artificial intelligence na kadhalika. The way tunaweza tukasonga mbele ni kuwa na watu wengi zaidi waliosoma katika maeneo hayo. Hizo ni salamu zangu wanafunzi, naomba mzizingatie na muambizane. Na walimu mlioko hapa, tafadhali muambie wanafunzi hizo fursa, na fursa za kwenda kusoma nje zitaongezeka, sio tu kwenye nguvu za atomic nuclear. Tutahakikisha tunaziongeza kwa sehemu nyingi kubwa zaidi, tuwe na Watanzania wengi zaidi ambao wanasoma katika maeneo ya sayansi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini kwa kweli maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba ilani ile inatekelezwa. Kila waziri ulioshika wizara, soma ilani, angalia vipaumbele, zingatia na toa taarifa. Kwa hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi narudia tena kupongeza sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nimeangalia maabara ile inatuandalia wanasayansi barabara. Kwa kweli, heko Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na hapa sisi tukisema mapinduzi, mapinduzi, tusionee aibu jambo tukufu kama hilo ambalo linatufanya tukae pamoja hapa kwa umoja wetu bila ubaguzi, kusonga mbele, kujenga nchi yetu, kujenga Zanzibar na kujenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, napenda tena niwashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Mungu awabariki sana. Assalamu alaikum.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.